You ladies and gentlemen, kama kawa exposinga hapa hivi kwaleteaga ukweli kadao kipendo na mezo kikataa tunakumezesha. Sasa guys, kuna mambo na ambayo yanaendelea, nitaendelea kusema The Agents of Kenya Chronicles. Hii itakuwa ni part 1, okay? Agents of Kenya Chronicles part 1. Na tukiongea agents tunamaanisha nini? Tunamaanisha watu wanaitwa travel agency. Sasa travel agencies guys, kuna utofauti kidogo ambao unafaa kuelewa kuhusu travel agencies na recruitment agencies. Unfortunately hapa Kenya watu wa travel agency wanajifanya ni ma recruitment agencies. Now, unafaa kuelewa recruitment agency ni nini na travel agency ni nini. Unaona, travel agency ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia kwenda nchi fulani. For example, mimi nataka kwenda kule US. Sijui US mambo yana run vipi. Alafu kuna mtu na ambaye anaelewa vile US kunaendelea. Sasa kama mimi visitor, okay? So visit visa zote zinatolewa na watu wanaitwa travel agency. So hawa watu watakwambia ni aje? Kama unataka kwenda for example Gikomba in Kenya, kuna jamaa anaelewa Gikomba vizuri sana. Huyu jamaa ukitaka nguo za watoi atakupeleka hapo. Ukitaka sijui nguo za madem atakupeleka hapo, viatu atakupeleka. Yani anaelewa kabisa Gikomba venye iko. So travel agencies pia wanakuanga placed in such scenario. Wanajua kama for example unaenda Saudi Arabia, wako na agency yao, travel agency ingine. So ukienda huko unakuwa taken in by those agencies, wanakupeleka mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Travel agencies are never meant to give you jobs. Hiyo ndio kitu tunafaa kuelewa kwanza. Unanielewa hapo? I hope umenipata. Tofautisha kabisa travel agency and recruitment agency. So hizi travel agency zote zinafanya kazi ya kupeleka watu majuu, ndio maana unapata vituko kama ambavyo vinafanyika na Legit Manpower Travel Agency. Wao wanafaa kuunderstand kabisa. Realistically speaking, hata before the courts, they know they are not supposed to be recruiting people in whichever way. They are not. So whatever they are running is illegal. The license that they actually took is for travel. Ni kama tour guide. Unaona Akothee and Safaris, hiyo ni travel agency. Hiyo ya Akothee and Tours, that is a travel agency. Unafaa kuunderstand hivyo. So tuseme kuna mzungu ametoka Canada, kuna mzungu ametoka Germany, akakuja hapa Kenya. Before kuja hapa Kenya ama hata akiwa hapa Kenya akiwa kwa airport, anaweza kuwa na search which one will help me as tour safaris. So atapata pale Akothee Tour Safaris. Sasa hiyo ni travel agency. Akothee atatuma pale maybe gari yake ama magari zake zitaenda kuchukua wale wageni, alafu zitawatafutia accommodation ama hoteli nzuri mahali na ambapo wageni wataenda kukaa, watakunywa, watapumzika, alafu kesho yake Akothee na timu yake watamwambia hawa wageni namna gani, habari zenu. Sasa hapa Kenya tuko na three cities. Tuko na Nairobi City, tuko na Kisumu City, tuko na Mombasa City. So hizi city zote sisi tunaweza kuwapeleka na bla bla bla, na hizi ndio package zetu ambazo tunatumia. Kama ni chakula, kuna hoteli fulani hapa, hoteli nzuri sana, we've been there before, tumepeleka watu wengi wa nchi yenyu, kwa sababu unaweza pata Akothee ako na experience yao na wageni wa nchi kama tuseme Canada mara ya tatu. Wale wa Canada ambao waliwapeleka mara ya kwanza wakafurahikia ile area, anaweza kuwa anatumia kama nini reference point kuambia naweza wapeleka hoteli fulani na hoteli fulani, kwa sababu wale wageni wake walifurahia. Tunaelewana hapo? So travel agencies, anything you are reading travel agencies, hawa watu the only thing wanaweza kukusaidia na unaweza fanya mwenyewe by the way ni kuapply nini visa. Visit visa inamaanisha wewe ni mgeni, wewe ni tourist. Hauendi kufanya kazi, hauendi kusoma, kwa sababu kama unaenda America na wewe ni student, unaenda kupatiwa ile kitu inaitwa F1 visa. It is not a visit visa, it's a student visa. Unanielewa? Work visa na visit visa ni vitu viwili tofauti. Sasa mtu akikudanganya yeye ako na travel agency ambayo yeye atakupeleka mahali na travel agency, you will end up in Qatar, kama yale mambo tunaambiwa yanafanyika na kina Mercy Maina. Unaelewa? Sasa twende kwa recruitment agency. Recruitment agency kazi yake ni gani? Recruitment agency wanafanya kazi moja tu. Kazi yao moja kubwa ni gani? Recruitment agency wanakuwa na branches mbili. Recruitment agency ya hapa Kenya ambaye imeregister kama a recruitment agency Inashikana na agency ingine ya nchi tofauti. Sasa tuseme kama hapa Saudi Arabia kutakuwa na agency ambayo ni ya Saudi Arabia na ina source foreign laborers ama wafanyakazi ambao ni wa kigeni. Sasa wafanyakazi wa kigeni, ile ujue ile ni agency ya Saudi Arabia, haijui hapa Kenya watasource aje watu, unanielewa? Haijui watapataje watu. So watafanya nini? Watashikana na agency hapa Kenya ambapo kuna agreement kati ya Kenya na Saudi Arabia, Wakenya kwenda kufanya kazi Saudi Arabia, Wakenya kwenda kufanya kazi Dubai, Wakenya kwenda kufanya kazi kwengineko. Sasa hiyo agency ambapo wewe unakuwa funded, ile agency ita make sure hii agency ya huku apart from kulipwa, kwa sababu wanalipwa, wata make sure wamefanya nini? Wata make sure wamekuconnect na boss wako in future. Na hii recruitment agency haufai kuwa unaitishwa ile mapesa, unaitishwa hapa sijui ma commission ya pesa ngapi, huu application, oh wameingilia medical, sijui wameingilia sijui good conduct, passport tutakuwa Recruitment agency kazi yake ni moja. Kuna Mkenya anatafuta kazi, sawa? Ako na passport, ako na good conduct, ako na medical, ako na nini. Na saa zingine hata hii medical unafanyia hapa Kenya, it is useless because utaenda ile nchi ya ugenini, alafu utaambiwa bado unafaa kufanya nini? Unafaa kufanya medical. Na utapata huko maybe ni 30,000, maybe 20,000, 15,000. Na sio ile yenye ulifanya hapa Kenya. So watu wa recruitment agency kuna vitu vingi sana wanaenda overboard. Wanakudanganya, unaelewa? Na una end up kuibiwa pesa mingi hapa Kenya, hakuna pale unaenda. So tafadhali elewa tofauti ya recruitment agency. Hao wanahusika kabisa na kufanya nini? Na kusaidia mtu kutoka nchi moja au nchi nyingine kupata kazi. Na sio lazima ikuwe hata nje. Sio lazima hata ikuwe nje. Very soon kama mimi hapa nawaambia kuna program tunaendesha inaitwa workabroadhub.tech. Utaona kwamba sisi tunakuwa brokers kati ya mtafuta kazi na kitu kama kampuni kama Quickmart, kampuni kama JKIA, kampuni kama Naivas. Hizi kampuni hautazipata huku zinatafuta wafanyakazi, lakini kila siku unapata wako na wafanyakazi constant. Kwa nini? Kuna maagent ambao wana make sure kwamba wale wafanyakazi wako pale kwa muda tena haraka sana. Kama kutakuwa na mtu mgonjwa, unapata amekuwa replaced immediately. Unaelewa? So kazi yao ni kudeal na watu, kutafuta kazi, kupata kazi. Simple. Ka commission hata recruitment agency wanakuitisha, utashtuka sana. Ni ka kitu kadogo sana. Kadogo sana. Kwa sababu watalipwa na boss wao ambaye amemwambia nyinyi nendeni mkanitafutie wafanyakazi fulani. Lakini hii mipumbavu inakuitisha commission na the same amount ambayo umelipiwa labda na sponsor wako ambaye anakuleta tuseme Qatar, ama sponsor wako anakuleta. Ni mipumbavu ambayo inaitwa travel agencies na kazi yao ni kukuibia wewe. Unaelewa? Sasa tafadhali kabla hujaenda kwingine, jua tofauti. Ukienda tu kusoma travel agency, jua hii ni visa napatiwa. Hii wananipiga kivisa inaitwaje? Visa ya visitor. Wewe ni tourist wewe. Tourist visa. Unapatiwa ende upige vako huko. Na wewe ilhali unaenda kutafuta kazi. Kwa hiyo tofautisha hivi vitu viwili, travel agency and recruitment agency. Asanteni ndugu zangu, kama hii video imekufahamisha kitu, naomba unifollow, subscribe, hit notification bell ili hizi recruitment agency na travel agency chronicles zinaendelea. Mimi naendelea kufahamisha na kujuza ili usije ukapoteza pesa zako kwa muda. Asante sana, niite aka Expozinga.